Tambulisha hapo mwanzo, mimi kwa majina naitwa Grace Urasa, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Outken Farm. Sisi Outken Farm tumejikita zaidi katika ufugaji wa kuku wa mayai na tunafuga kibiashara kwa sababu tunafahamu kwamba mahitaji ya mayai kwa Watanzania ni makubwa, na tumekuja hapa leo kuja kuwaelezea Watanzania kwamba tarehe 18 na tarehe 19 kutakuwa kuna show kama mlivyosikia kwa wenzetu wengine hapa, na sisi tunakuja kwa ajili ya kupromote yai, kwamba yai ni protini ambayo kila Mtanzania angestahili kuila kwa ajili ya afya yake na afya ya familia yake, na pia kuweza kuwaeleza Watanzania kwamba hizi product tunazozizalisha sisi wenyewe kama Watanzania hapa nyumbani ni salama kwa mlaji na hazina madhara yoyote kama vile watu wanavyoelezea kwamba zimeweka chemical au nini au vinginevyo. Uzuri ni kwamba pia tunashirikiana na watu ambao tunafanya nao kazi, hivyo virutubishi tunavichukua kutoka kule kwao. Ni vitu ambavyo vinatusaidia kama sisi tulivyoambiwa kwamba tunataka tule mchicha, yule kuku anakaa ndani hapati huo mchicha. Lakini wenzetu hawa wameenda kuvicompress, kuviweka katika hali ya powder ili yule kuku aweze kupata vile vitu ambavyo kama yule kuku wetu wa kienyeji kule nje angeweza kuvipata. Kwa hiyo vile vimetengenezwa katika njia ya kupakiwa kwa ajili ya yule kuku ambaye tunamfuga kule ndani. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba karibuni sana tarehe 18 na tarehe 19 muweze kuja kuona product zetu ambazo ni mayai na wale kuku, na pia kingine muweze kuona mayai yanavyopikwa kwa aina tofauti tofauti, kwa sababu wengi tumezoea yai la kuchemsha au la kukaanga. Hapana, yai lina recipe za aina nyingi sana. Kwa hiyo pia karibuni sana mje mjionee na mtesti ladha tofauti tofauti za mayai.
Sasa kwa ujumla ufugaji wa kuku ni biashara kama ilivyo biashara nyingine, na sisi wadau wa kuku tuliona ni vizuri tuwe na jukwaa ambalo linatukutanisha baina yetu sisi tunaoshughulika na mnyororo wa thamani wa zao la kuku na walaji. Na ili kulikamilisha hivyo, tukawa tumeandaa maonyesho ambayo tunategemea mwaka huu yatakuwa tarehe 18 na tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2014. Haya maonyesho ni ya 8, ina maana tulianza hayo maonyesho miaka 8 iliyopita. Na hayo maonyesho ni ya kimataifa kwa sababu tunategemea katika maonyesho haya watakuja wadau pia kutoka nchi mbalimbali duniani. Mpaka sasa hivi tuna wadau kutoka nchi za Ubelgiji, Ufaransa, Uholanzi, Kenya, Marekani pamoja na China na India. Na bado wengi wanaendelea kuthibitisha ushiriki wao. Lakini lililo zuri zaidi ni kwamba makampuni ya ndani na wafugaji watashiriki, na hii itakuwa ni fursa kwa wafugaji wetu na walaji kuja kujua, kupata taarifa sahihi kuhusu zao la kuku na ndege wafugwao. Kuna watu huwa hawana taarifa za kutosha kuhusu mazao ya kuku na ndege wafugwao. Hii itakuwa ni jukwaa muhimu kwao ili kuja kujiondolea ule wasiwasi walionao. Na hakutakuwa na kiingilio kwa walaji na wafugaji watakaokuja. Na haya maonesho yetu yataambatana na elimu kwa njia ya semina kwa siku 2 mfululizo. Kwa hiyo tunawakaribisha tarehe 18 na tarehe 19 ya mwezi wa 10 kuanzia asubuhi mpaka jioni hapa Mlimani City, maonesho yatakuwa yakiendelea. Wadau watakaohudhuria ni bure. Wadau wale ambao watapenda kuonyesha bidhaa zao, wao ndo watatoa gharama ya shilingi milioni 2 tu kwa kila kibanda atakachokitumia kuweka bidhaa zao. Na gharama hizi ndizo tunazozitumia katika maandalizi. Na ikumbukwe kwamba haya maonesho huwa yanaandaliwa na Jumuiya ya Wafugaji Kuku Tanzania, kwa maana ya Poultry Association of Tanzania, ambayo hii ni jumuiya inayojumuisha wadau wote walioko katika mnyororo wa thamani unaohusiana na uzalishaji wa kuku wa nyama pamoja na kuku wa mayai na ndege wengine wafugwao.
Lucy Msanga, mtaalamu wa mifugo kutoka Thrishu Exim Limited, kampuni ambayo inajihusisha na masuala mengi sana katika tasnia ya ufugaji, na sisi tunajaribu kuhakikisha kwamba watengeneza vyakula wa mifugo ambao tunaongelea kuku wa mayai, kuku wa nyama na wanyama wengine, watengeneze chakula katika ubora mzuri na usalama kwa faida za kwao hawa wafugaji, lakini pia kwa faida za afya ya sisi walaji. Watu wana changamoto kidogo ya upotofu wa kutokana na kukosa maarifa kwamba hawa ni wa kisasa, product yao inaweza kuwa sio nzuri. Hapana. Thrishu Exim Limited imehakikisha Kuweka usalama wa bidhaa ambayo tunaenda kula, nyama au yai. Tunaamini kinga ni bora kuliko tiba. Kwa kuhakikisha hilo, tumewaletea chanjo na tuna wataalamu wa kutosha kuelimisha namna chanjo inavyotakiwa iwekwe na namna mtengeneza chakula anatakiwa atengeneze chakula, lakini namna gani mfugaji yule aweze kutengeneza mazingira mazuri ya kuwafuga hao wanyama katika mazingira ya usafi na mazingira mengine ambayo inatakiwa mfugaji mwenyewe asipate hasara isipokuwa na msingi, lakini pia mlaji asipate athari za kiafya kutokana na ulaji wa madawa. Kwa hiyo sisi tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Bila madawa katika ufugaji inawezekana kabisa, lakini itifaki inatakiwa izingatiwe. Tunaondoa ufugaji wa mazoea, tunafuga kitaalamu. Na tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa chini ya usimamizi wa mama wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Amepambana kuupiga mwingi katika tasnia hii. Lakini pia hapo hapo tunamshukuru sana waziri wetu wa sekta hii ya mifugo, Mheshimiwa Ulega Abdalla. Tunakushukuru sana kwa sababu tunaamini usiku na mchana unahangaika kuhakikisha sekta imekaa vizuri. Sisi Three Exim Limited tunaihakikishia serikali kwamba tupo pamoja nanyi kuhakikisha Watanzania wanafuga kitaalamu kwa mifumo ya kisasa, kwa ufugaji ambao unatakiwa, na tunawafikia wote popote ambapo wapo, na ndio maana tumetengeneza matawi mbalimbali Mwanza, Arusha, Morogoro. Tunahakikisha kwamba wafugaji lazima wafikiwe wapate taaluma hiyo. Tuna wataalamu wa kutosha, vet doctors, animal scientists, paraprofessional. Na tunawashukuru sana Watanzania kwa kuwa waelewa. Kwa hiyo hayo maonyesho yetu tarehe 18 na 19 mwezi wa 10, tunawakaribisha wote, msisite. Elimu hii ni bure kabisa. Sisi wadhamini wa hiyo event tumejitoa hivyo kwa sababu gani? Tunaelewa umuhimu wa hilo tukio. Kwa wewe Mtanzania kokote ulipo usisite. Karibu sana, tukukaribishe. Hii ni fursa ya bure kabisa.
Maonyesho haya yanatoa fursa kwa ajili ya wafugaji wote nchini Tanzania kuja kuweza kupata taarifa sahihi, elimu, lakini pia kuona maendeleo ya teknolojia ambayo yamekuwa katika sekta ya kuku. Kama tunavyofahamu, sekta hii ya kuku ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi, inakuwa kwa speed. Ukiangalia miaka mitano nyuma, miaka 7 nyuma, hatukuwa hapa tulipo sasa hivi. Lakini tunataka hii maendeleo ya teknolojia, maendeleo haya na ukuaji huu wa sekta ya kuku uwe reflected kwa wafugaji pia. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo inakuja kwa wafugaji moja kwa moja ya kuweza wao kukutana na watu ambao wanawapatia mahitaji yao katika ufugaji, kwa maana kwamba vifaranga, lakini pia madawa, lakini pia vifaa ambavyo vinatumika katika ufugaji, wakutane nao ili kama wana maswali na kuhusu elimu za jinsi matumizi ya vifaa hivi, namna yoyote ambavyo wanatakiwa kupata msaada, basi wanaweza kupata katika maonyesho haya. Tanzania katika nchi ambazo ziko ukanda huu wa Afrika Mashariki ni nchi ambayo ulaji wake wa kuku, matumizi yake ya nyama ya kuku na mayai sio kama inavyotegemewa. Ukiangalia katika nchi kama Malawi, nchi kama South Africa, nchi kama Zambia, ni nchi ambazo per capita consumption, ulaji wa kuku na mayai ni mkubwa ukilinganisha na Tanzania. Lakini sisi tuna namba kubwa sana ya kuku, tuna namba kubwa sana ya mifugo. Kwa hiyo tunabidi tupate namna ya kuweza kushawishi watu, kuweza kuwafanya wadau ambao pia ni watumiaji wa hizi bidhaa za kuku kuweza kuongeza ulaji. Kwa sababu kama tunavyofahamu na kama ambavyo msemaji alipita amekuwa akizungumza, kuku huyu na mayai haya ni chakula bora kabisa kwa ajili ya sio tu kwa ajili ya watoto, sio tu kwa ajili ya wanawake ambao pengine wako katika hali ya ujauzito na nini, ni kwa kila mtu ambaye anafaa kutumia hizi bidhaa za kuku. Kwa hiyo maonyesho haya pia ni moja kati ya sehemu ambayo tutatamani kweli wadau wafike ili tuweze pia kuwapa elimu sahihi juu ya ubora wa chakula ambacho kinatokana na mazao haya ya kuku, ili hatimaye kuweza kuongeza per capita consumption ya mayai na kuku, lakini pia kuongeza na kupunguza zile athari zinazopatikana na magonjwa ambayo yanatokana na upungufu wa nutrition. Kwa hiyo nawakaribisha tena wadau. Mimi niseme tu wadau wote wazalishaji wa vifaranga watakuwepo katika haya maonyesho. Kwa kama kuna mfugaji yoyote anataka kupata elimu juu ya kupata vifaranga, lakini pia jinsi ya kuhudumia vifaranga wake, basi hao wadau watakuwa hapa kwenye maonyesho ya tarehe 18 na tarehe 19 tayari kwa ajili ya kutoa hii elimu kwa wafugaji bure bila gharama za aina yoyote. Naitwa Alpha Ibrahim Ngunyale.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.